Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri. Wewe unabishana mimi? Unabishana mimi? Mimi niko Ulaya ujue. Niko wapi? Niko Ulaya. Huwezi kubishana mimi. Na mkibisha tu nampigia simu Ronaldo sasa hivi naambia nakuja nyama choma ndo nawaueni sasa. Basi nimekaa zangu pale na kunywa zangu juisi, wakanifuata ma security. Kunifuata ma security, "Hey Ommy, wachezaji wanakusubiri kule upige nao picha." Nikamwambia, "Ah, kweli? Ah, ngoja basi nimalizie andazi hapa." Kwanza nilipoingia tu wachezaji wote wa Manchester wameniona tu. Ah, mlete Mkigoma, mlete Mkigoma, mlete Mkigoma. Ndio nikaingia pale. Ah, nikamwambia msijali wazee wangu.
Ommy Dimpoz anasema kwamba yeye ndo Mtanzania wa kwanza kabisa kupiga picha na mchezaji wa kimataifa Ronaldo, na kama kuna yoyote ambaye anabisha basi ajitokeze. Hizo ni mbwembwe ambazo ameziongea Ommy Dimpoz, mwanamuziki kutoka Tanzania, Kigoma. Ommy Dimpoz ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anaonekana anaenda sana ng'ambo. Ommy Dimpoz amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi muda mwingi sana anaenda ng'ambo. Watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusu ruti za mwanamuziki Ommy Dimpoz, pale ambapo muda mwingi sana anaonekana nchi za Uarabu, anaonekana Marekani, anaonekana Sweden, anaonekana kama sasa hivi yuko Ulaya. Maisha ya Ommy Dimpoz sasa hivi yanaonekana kabisa, yanaonekana ni maisha mazuri kweli kweli. Ommy Dimpoz ni mwanamuziki ambaye alitamba sana miaka ya nyuma, miaka mitatu ama minne iliyopita, lakini baadaye Ommy Dimpoz tukaona bwana ameanza kuacha muziki, tukaona jamaa yuko busy, anaenda kwenye mataifa mbalimbali. Kama sasa hivi tunaona yuko na Ronaldo. Watu wengi wameweza kumpongeza pia. Nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anasema kwamba da, hongera sana ndugu yangu Ommy Dimpoz kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana upo na mchezaji wa dunia Cristiano Ronaldo, basi ni jambo jema sana. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba da, kiukweli Ommy Dimpoz ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo kama unavyoona hapo, Ommy Dimpoz akiwa na Ronaldo. Anasema kwamba ni jambo jema sana, Ommy Dimpoz umetuwakilisha na sisi Tanzania tunaonekana kabisa kwamba tunang'aa kimataifa zaidi. Kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba da, ni jambo jema sana ambalo Ommy Dimpoz kutoka Kigoma umelifanya kuweza kuomba picha kwa mchezaji wa kimataifa Cristiano Ronaldo, kwa sababu watu wengi tumezoea kumuona Cristiano Ronaldo kwenye TV, lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati njema Ommy Dimpoz akaamua kuomba picha kwa Ronaldo. Si kazi ndogo mwanamuziki kama Ommy Dimpoz, kijana kutoka Kigoma, leo hii kuomba picha na mchezaji mkubwa kama huyu Cristiano Ronaldo, basi inakuwa ni jambo jema sana. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Juma Lokole anasema kwamba da, hongera sana Ommy Dimpoz kwa kukutana ama kupiga picha na mchezaji wa kimataifa ambaye ni Cristiano Ronaldo, kwa sababu tumeona wanamuziki wengi sana wanaenda Marekani, wanaenda Ulaya, lakini hawajawahi kukutana na Ronaldo wala kupiga naye picha. Kwa hiyo Ommy Dimpoz kiukweli amewawakilisha wasanii wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sidhani kama atakuja kutokea mwanamuziki mwingine kutoka Tanzania kupiga picha na mchezaji kama huyu ambaye ni Cristiano Ronaldo. Kuna comment hapa ya dada anaitwa Fatuma akiwa Mwanza, anasema kwamba da, kiukweli Ommy Dimpoz umefanya jambo jema sana Kuomba picha kwa mchezaji wa kimataifa ambaye ni Cristiano Ronaldo. Mambo hayo, pongezi nyingi sana watu mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wanamfuatilia Ommy Dimpoz wanazidi kumpongeza kwa kupiga picha na mchezaji wa kimataifa Cristiano Ronaldo. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Ommy Dimpoz, mzee wa pose kwa pose, akiwa ndani ya picha na mchezaji Cristiano Ronaldo. Kuna watu wengine ambao wameumia moyo, yani kuna watu ambao wameumia moyo kweli kweli baada ya Ommy Dimpoz kupiga picha na Cristiano Ronaldo. Si kila mtu anafurahia jambo lako jema. Sio kila mtu anafurahia jambo lako jema, kwa sababu kitendo cha Ommy Dimpoz kupiga picha na Ronaldo, kuna watu wengine ambao wamenuna kweli kweli. Watu hawapendi kabisa Ommy Dimpoz kufika anga ama level za kimataifa kama hizi. Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Unaonaje hatua hii ambayo Ommy Dimpoz ameifikia hadi kuweza kumsogelea Cristiano Ronaldo, kwa sababu wachezaji wa kimataifa kama hawa kuna kuaga na big security, yani ulinzi unakuaga ni mkubwa sana. Sasa Ommy Dimpoz mpaka amekubalika kupiga picha na Cristiano Ronaldo na baadhi ya wachezaji wengine wa Man U, si kazi ndogo. Hata mwanamuziki Diamond Platnumz hajawahi kumsogelea Cristiano Ronaldo. Tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao aliishia tu kupiga picha na kina Wiz Khalifa, wale wanaovuta sigara wale, wakina Snoop Dogg, wakina Busta Rhymes. Diamond Platnumz aliishia huko, lakini Diamond Platnumz hajafikia level hizi za kumsogelea Cristiano Ronaldo kama Ommy Dimpoz alivyofanya kama hivi. Niambie mtazamaji, na wewe unatamani kuona na wewe unatamani siku moja ukapige picha na Ronaldo, ama ndo haitatokea tena hadi wewe utakapoondoka duniani? Mambo ni mengi na muda ni mchache sana.
Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri. Wewe unabishana mimi? Unabishana mimi? Mimi niko Ulaya ujue. Niko wapi? Niko Ulaya. Huwezi kubishana mimi. Namkibisha tu, nampigia simu Ronaldo sasa hivi naambia nakuja nyama choma ndo nawaueni sasa. Basi nimekaa zangu pale na kunywa zangu juisi, wakanifuata ma security. Kunifuata ma security, "Hey Ommy, wachezaji wanakusubiri kule upige nao picha." Nikamwambia, "Kweli? Ah, ngoja basi nimalizie andazi hapa." Kwanza nilivyoingia tu wachezaji wote wa Manchester wameniona tu. Ah, mlete Mkigoma, mlete Mkigoma, mlete Mkigoma. Ndio nikaingia pale. Ah, nikamwambia msijali wazee wangu.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.